Ukiambiwa utaje list ya simu kali sasa hivi, of course hutoacha kuitaja OnePlus. OnePlus ni moja kati ya kampuni ambayo inatengeneza simu kali zaidi. Ukizungumzia flagship kutoka kwa OnePlus, bwana, ni simu moja ya heshima kweli kweli. Kwa wale ambao ni wapenzi na ni wafuatiliaji wa product kutokea OnePlus, wanafahamu ya kwamba sasa hivi kuna OnePlus 10, na of course nipo hapa kwa ajili ya kukupa impression yangu kuhusiana na OnePlus 10 Pro. Simu ya mwaka 2022 imeachiwa Januari tu hapo, na kuna vitu vingi sana ambavyo nataka nikuambie leo, lakini hii ni impression tu. Impression ni kama hisia ama dondoo ambazo zipo mpaka sasa hivi kuhusiana na OnePlus 10 Pro. Baadaye nitakuja kukupa review, full review sasa ya OnePlus 10 Pro ili uweze kuelewa ina kitu gani ndani na inafanya nini, lakini hii ni impression yangu tu ili uweze kuelewa kuhusiana na OnePlus 10 Pro kwamba mpaka sasa hivi what's so special kwenye OnePlus 10 Pro. Bana, special thanks kwa Marquse Brownle aka mkbhd, kwa sababu hizi source ya hizi video clips ni za kwake kutokea kwenye YouTube channel yake ya mkbhd. Of course, mwana ambaye anafanya review ya vitu mbalimbali akiongea kuhusu technology kwa lugha tafu kidogo ya Kiingereza. Kama wewe ni mpenzi ambaye unapenda vitu vya Kiingereza, nenda kwenye YouTube channel pale, search Marquse Brownle, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yake, utakuwa umetisha kinoma noma ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea habari za technology kutokea kwake. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukupa impression ya OnePlus 10 Pro, na of course ni moja kati ya simu kali sana. Mimi kwa kuitazama tu nimependa sana design yake, imekaa poa, ukiangalia simple, ukiangalia design yake, material pia imekiwa Gorilla Glass mbele na nyuma, haina tofauti kwenye vitu vingi sana na OnePlus 9. Kuna baadhi tu ya vitu ambavyo ni tofauti, lakini sio vitu vingi sana. Ila kitu kikubwa ambacho mpaka sasa hivi unatakiwa kuelewa kuhusiana na OnePlus 10 Pro kwamba kwa wale wapenzi wa OnePlus, kama ulikuwa unaipenda OnePlus kuhusiana na operating system yake, sasa hivi kidogo itakukera kwa sababu OnePlus sasa hivi imekuja pasipokuwa na Oxygen OS. Tunajua kwamba ilikuwa inatumia Android lakini Oxygen OS. Sasa hivi wanatumia kama OPPO, wanatumia Color OS. Hii OnePlus 10 Pro imekuja ikiwa na Color OS. Mfumo wake ni kama vile OPPO ndani. Ukiangalia kuna baadhi ya menu za Kichina ambazo huwezi kuzitranslate, lakini pia kuna pre-installed application ambazo zipo za Kichina huwezi kuzi uninstall, lakini pia huwezi kubadilisha language. Nadhani ni kwa sababu ni makampuni yote yanatokea sehemu moja, labda kuna kitu ambacho wamemeet pamoja, wameamua kufanya kazi pamoja, na wao OnePlus sasa hivi wanatumia Color OS. Hiki ni kitu ambacho I don't know, lakini sio mbaya kwa sababu hata OPPO pia operating system yao ni nzuri sana, ila mimi nilikuwa napenda sana Oxygen OS, ilikuwa inafanya OnePlus ionekane ni sehemu fulani unique sana. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuelewa kuhusiana na OnePlus 10 Pro ya mwaka 2022. Display yake ina ukubwa wa inchi 6.7, of course sio mbaya, lakini ikiwa na resolution ya 1440p, hii ni sawa tuna ile simu ya mwaka jana. Refresh rate 120 Hz, sawa pia na ile OnePlus ya mwaka jana. Na kitu ambacho nimekiona mpaka sasa hivi ni ile camera layout. Ukiangalia ni kama vile imepata inspiration kwa S21 series Samsung, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo imekaa ile camera bumper, ukiangalia imekuja ile shape yake imelinki mpaka sehemu ya frame ni sawa sawa na S21 series, japo hii wameshusha kidogo na hii ni pana kidogo. Ya kwao OnePlus imekaa kama vile jiko la gesi ama jiko la umeme ambalo lina plate 4. Ukiangalia pale kuna macho manne. Of course ina kamera tatu nyuma, ile moja kuna sehemu pale ukiangalia imeandikwa P2D 50T. Of course nimemsikiza Marquse Brownle akasema aliwauliza wenyewe OnePlus kwamba hii P2D 50T ni kitu gani. OnePlus wakamwambia kirefu chake ni kwamba ile P ni phone, ile 2D ni second generation, 50 ni 50 megapixels, T ni triple. Though bado wanatumia Hasselblad, of course ni lens kutokea Hasselblad, moja kati ya kampuni ambao wana kamera kali sana, na tunajua kabisa kwamba kwenye upande wa kamera OnePlus hawajawahi kukosea, bado imekaa poa sana. Lakini kikubwa pia kingine ni design yake. Ni moja kati ya simu ambayo mimi nimeona iko simple poa. Inapatikana katika RAM za aina mbili, ipo ambayo ina RAM GB 8, nyingine RAM GB 12. Storage ipo ya 128 na 256, ni wewe mwenyewe kuchagua, lakini ile ya 256 inakuwa na RAM ya GB 12. Ni wewe mwenyewe unaamua kuchagua kitu gani ambacho unakitaka. Ila hii ni moja kati ya OnePlus ambayo kwangu nadhani ni ya kawaida sana. Yaani mara nyingi toka OnePlus wameanza mpaka leo, pale ambapo wanaleta simu mpya kunakuwa na revolution kubwa sana ndani yake. Yaani kuna kitu kikubwa ambacho wanakiweka. Lakini hii ni simu ya OnePlus ambayo nimeona hakuna kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika. Nimependa design yake, wamehama kidogo, imebadilika, imekaa poa, lakini hakuna maajabu makubwa sana ambayo yapo. Kwa upande wa mbele ina selfie camera yenye megapixels 32, of course sio mbaya. Nyuma ina kamera tatu, ipo main yenye megapixels 48 na ipo telephoto ambayo ina megapixels 8 ambayo ni telephoto ya 3.3 times. Lakini pia ipo ultra wide yenye megapixels 50 ikiwa na angle ya 150 degrees. Of course hiki ni kitu kikubwa sana. Nimeangalia jinsi ambavyo Marquse Brownle amesema amekuwa akifanya hiyo test ya kupiga hiyo kamera kwa kupitia hiyo ultra wide. Of course kuna sehemu ambayo una set unairuhusu sasa ifunguke mpaka kufikia kwenye hiyo degree ya 150, inakupa angle pana zaidi. Lakini uzuri ni kwamba nimefurahi kuona ni megapixels nyingi sana katika ultra wide. Unajua ultra wide inakupa angle pana, lakini bado unapata megapixels za kutosha kuliko hata main camera. Hiki ni kitu ambacho kwangu nimekipenda sana. Of course megapixels 50 ni nyingi sana na ni zina kupa picha nzuri sana. Lakini pia main yake iko vizuri, telephoto pia iko vizuri. Tunajua kabisa kwamba OnePlus hawajawahi kukosea kwenye upande wa cameras. Ila kitu kikubwa ambacho mimi kimenivutia mpaka sasa hivi kuhusiana na OnePlus 10 Pro, hisia zangu, impression yangu, kitu ambacho nimekipenda, simu ni nyembamba lakini ina betri kubwa sana. Makampuni mengi huwa yanatoa simu, lakini simu wakiwekea betri kubwa wanaifanya ile simu inakuwa ni pana sana. Angalia hata iPhone 13 imekuwa pana, imekuwa nzito kwa sababu ya betri ambayo imewekwa. OnePlus wameweka betri yenye milliamp hour 5000, betri kubwa sana, lakini bado wamejitahidi kuifanya iwe nyembamba ndani na simu iendelee kuwa ndogo, kitu ambacho kwangu nimekipenda sana. Na uzuri ni kwamba unaweza kuchaji kwa fast charge kwa watt 80, lakini pia wireless fast charge kwa watts 50. Inaweza kuchaji kwa haraka sana, kama fast charge yake inaweza kukupa watts 80. Ni kitu kikubwa sana. Na kingine pia, hata ukifungua sasa hivi kwenye box yake ndani, of course utaikuta yenyewe OnePlus, utakuta na chaji yake ambayo ni chaji ya red pale, utakuta na kichwa chake, lakini bado kile kichwa chake ni kichwa ambacho wanatumia mfumo wa OPPO. Ukiangalia vizuri ni mfumo wa OPPO. Kwa hiyo nadhani sasa hivi OnePlus wamelinki kitu na OPPO, wameamua kufanya kazi pamoja kujaribu kuleta hili toleo. Lakini pia naona kuna kitu ambacho nakiona hapa. Kwa mara ya kwanza wameleta simu kubwa lakini haina maajabu makubwa sana. Ukiangalia ndani ina Snapdragon 8 ambayo ni first generation Qualcomm chip yake. Yaani kuna vitu vingi ambavyo OnePlus wamejaribu kuweka nomo. Nadhani labda kwa sababu ni toleo la kwanza wamelinki na OPPO. Kwa hiyo walitaka kuangalia kwanza product itafanyaje kazi sokoni, ili baada ya hapo kama ikifanya poa wakija kuibuka, wameibuka kinoma noma. Nimependa sana simple design yake, simple. Upande wa picha sina tatizo, sijajua vitu vingine ndani. Nitakwambia baadaye katika review, nikiachia review ya OnePlus 10 Pro. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag tutasema tech in Swahili.